Ni mmoja kati ya wasanii wakongwe wa muziki wa kizazi kipya nchini Kenya, na akona muda sasa hajawahi kutoa ngoma mpya kwa takriban miaka miwili hivi, hajawahi kutoa ngoma, lakini vitu vingi sana ambavyo amekuwa akipost katika mitandao ya kijamii vimekuwa vikimake headlines. Namzungumzia kuhusu Nyota Ndogo ambaye siku hizi amekuwa akijishughulisha sana kuwekeza katika manyumba, na hivi tu majuzi alifungua hoteli ya chakula. Sasa basi leo hii inaonekana kwamba kuna mtu fulani amechomoa beti, yani amechomoa beti kwa Nyota Ndogo, alafu Nyota Ndogo akalipuka. Naongea hivi kwa sababu Nyota Ndogo ameongea na kuonyesha kwamba ameghadhabishwa, yani ako na hasira sana, kwa sababu amepost pale katika page yake ya Facebook akaongea maneno kadhaa, alafu mwisho akasema unaweza yani kwa urahisi rahisi tu unaweza kujua kwamba ni nini amemaanisha. Okay, haya yote aliyoyasema ameyasema kwa sababu anasema ya kwamba kuna tabia fulani ambayo watu wamekuwa nayo, wanaume kwa wanawake, wamekuwa wakimfuata kule Instagram DM wakimuomba kwamba awaunganishe na wanawake au wanaume wa kizungu. Hiyo ni kwa sababu Nyota Ndogo aliolewa na mzungu. Mume wake ambaye ni Henning Nelson ni mzungu, ako na asili ya Kidachi. Sasa basi anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakimfuata inbox wakimuomba kwamba awaunganishe na wazungu. So leo ni kama amevumilia, lakini leo ikawa ni mwisho kwa sababu ameongea na hasira na akasema hivi.
So ningependa kutoa warning kwa watu ambao kwa sasa hivi naona hii warning ni sawa kabisa kwamba nikiisema hadharani, cause tunaongea kwenye DM but watu hawasikii. Warning ni hii kwa wanaume na wanawake ambao mnanifuata kwenye DM na kuniambia niwatafutie mabwana wa kizungu na mabibi wa kizungu, tutakosana na kukosana yetu mtaniita mbaya wakati nitakapochukua screenshots niziweke hapa kwenye Instagram ya kwamba fulani unaniandikia, oh, unataka bwana wa kizungu. Mlisikia mimi natafutia watu mabwana wa kizungu. Oh, how did you meet your husband? Please hook me up. Niku hook up na bwanangu ama? Niku hook up na bwanangu ama? Mimi sikutafutiwa na wala yeye hakutafutiwa, tulitafutana. So find your way. Tafuta bwana kivyako. Mimi sio mtu wa kutafutia watu mabwana, na nimesema you stupid people, muendelee hivyo mtaona.
Okay, ushasikia eh? Okay, tukirudi nyuma tu ni kwamba Nyota Ndogo alifunga pingu za maisha mnamo Mei mwaka 2016, na wakati huo harusi yake ilitrend sana. Kitu cha kwanza ambacho kilifanya harusi yake trend ni kwa sababu alipata bahati mbaya kwamba alipakwa makeup ambayo haikuwa ina mvuto, yani haikuwa inapendeza, ilikuwa makeup mbaya. Na chengine cha pili ni kwamba wakati huo wa harusi yake alikuwa na bifu kubwa sana na kakake ambaye pia ni mwanamuziki ambaye anaitwa Juma Tutu. Na kitu ambacho walikuwa wanagombania yeye na kakake ilikuwa ni kwamba kakake alikuwa support ndoa hii, mpaka ikafika point akawa anamwandikia matusi katika mitandao ya kijamii, mpaka ikafika point wakapeleka na polisi. I think ni Juma alilala ndani siku moja kabla ya harusi ya Nyota Ndogo, but mwisho wa siku awe alipita yakaisha. Na hapa katikati pia Nyota Ndogo kuliwahi kutokea uvumi wa kwamba ameachana na mumewe, lakini ilikuwa ni uongo kwa sababu ilikuwa tu ameteka break, alikuwa apost mambo yake ya kifamilia katika mitandao ya kijamii. But mwisho wa siku Nyota Ndogo, hey, he, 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 he. Msinicheke jameni. Nyota Ndogo amekuwa hana uoga wa kuongelea mambo, azini kama ni kitu kinamuudhi basi yeye atafunguka na atasema. Lakini hii leo punchline yake amesemaje? You stupid people, stop following me or nitawapost screenshots zenu hapa katika Instagram. Anyway, usipatwe kupitwa na huwezi jua, pengine kesho ataamka Nyota Ndogo apost zile screenshots. So tegea tegea, usipitwe na hizi habari na udaku mwingine mwingi. Na kama hutaki kupita, si unajua utafanya nini? Utasubscribe kwa channel hii. Tafadhali subscribe kwa channel hii, na vile vile kama pia umesubscribe, asante sana, na usisahau usikose kulike, kucomment, alafu kama vipi pia usikose kushare.